Kwa hivyo ndugu zanguni, hili jambo especially waheshimiwa wametutupa sana. Wallahi twasikitika sana kwa mpaka mtu amekuja kutoka nje, Abu Shuraim ndo atutukue sisi hapa tuweza kulalamika. Isipokuwa nyinyi ilikuwa mtufuate mpate kujua shida za hapa, lakini
Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama nilivyotangulia kusema ni kuwa nilikuwa nimekuja katika maeneo haya nikitarajia kuwa nitawakuta vijana wetu wa mitaani hapa Malindi wako katika mchezo wa boli, lakini kwa masikitiko, si kwa masikitiko, nimeona pengine labda leo wako katika mapumziko, lakini nikaambiwa kuwa bado kuanzia shule imefungwa hawajapata wadhamini wa kuweza kuwadhamini ili waweze kuweka ligi hapa. Kwa hivyo si jambo la kufurahisha hili, labda tuwasikilize wenyewe.
Asalamu alaikum. Twafurahi sana kutuhudhuria, na vile vile kama unavyosema, kama unavyotuona tumekaa vibarazani hapa, wengine wako kwenye miadharati sawa. Shida ni kwamba wadhamini hataki kujitokeza, waheshimiwa wako, lakini sasa tunaumia sana sisi kama wachezaji kuona uwanja hapo huko, lakini sasa wadhamini wa kujitokeza na sisi tukapata kuonesha vipaji vyetu tukacheza mpira.
Yaani kwa ufupi ni kuwa kuanzia shule imefungwa, vijana hawajafunguliwa ligi hapa Malindi. Kwa hivyo mandugu zetu, marafiki zetu, viongozi wetu, tafadhalini wafungulieni, maanake si gharama kubwa hiyo ligi kufunguliwa hapa, si gharama kubwa, isipokuwa faida ni kubwa kama unavyosema wenyewe na kama tunavyoona hivi sasa. Mimi nimeenda kule, nimewakuta mapadri wanacheza, wanafurahi, wanapasha misuli moto, alhamdulillah. Lakini tukija upande wa pili, vijana wetu wamekaa tu, hawana kazi yoyote ya kufanya, ndio ile mwisho watakuja kufanya mambo yasiokuwa. Kwa hivyo si jambo kubwa hili, labda tupige kelele ni tu labda pengine mmeghafilika na vijana wetu katika kipindi hiki cha. Kwa hivyo tuwekeeni ligi hapa, tukija tuone uwanja unanawiri kupitia vijana wetu inshallah.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika Ustadh Abu Shuraim tumefurahi sana kututembelea, na mimi naona uji wako ndo itakuwa ni kheri inshallah, kwa sababu umepita lakini umesimama kwa sababu umeona watu wanacheza mpira ukidhania ni watoto wetu wanacheza mpira, lakini hakuna watoto wetu wanacheza mpira kwa sasa. Kwa hivi leo ni mapadri wanacheza pale, mapadri wa Malindi na Watamu wamefanya friendly match pale wanacheza. Kwa hakika sisi tuko tayari kusimamia, lakini hatuna watu wa kutushika sisi mkono kuendeleza hili jambo. Kusema kweli, hapa Buntwani Waterfront katika hiyo carpet hapa pale pamekufa kabisa, na kwa hakika sisi kwa sisi ndo tutavundana. Kwa hivyo jamani, tushikaneni, tuwainue vijana. Hawa vijana bwana, hapa si vizuri. Watu watakuwa na fikra nyingi, wanakwenda kuangalia, wanaingia kwenye mihadarati, kisha baadaye tutakuja kulaumiana, ilikuwa hii, ilikuwa vipi, ilikuwa vipi, sababu makosa ni sisi yetu sisi wenyewe ambao tuko hapa. Kwa hivyo jamaa, tushikaneni, tusongeze watoto mbele, na ikiwezekana, huwezi jua, ndo pengine bahati ya watoto kupata fursa ya kupata kwenda nje, ushaona. Kwa hivyo ndugu zanguni, hili jambo especially waheshimiwa wametutupa sana. Wallahi twasikitika sana kwa mpaka mtu amekuja kutoka nje, Abu Shuraim ndo atutukue sisi hapa tuweza kulalamika, japokuwa nyinyi hamja, isipokuwa nyinyi ilikuwa mtufuate mpate kujua shida za hapa, lakini kwa sasa hivi hakuna mwelekeo wote hapa Buntwani. Kwa hivyo sisi tuomba tu ushirikiano, mtu yote atakakuja hasini mbele tu ustadhi asema si gharama nyingi wala si pesa nyingi hazitakana, ni kitu kidogo. Mtu ataka tuweke ligi ambayo itakuwa kutoka skuli zilipofungwa mpaka sasa hivi kesho kutwa kufunguliwa, hakuna hata tournament moja imetezwa hapa katika nini Waterfront, Buntwani Waterfront. Kwa hivyo bwana, ni masikitiko makubwa. Sisi tukiangalia katika ma TV tunaona Abu Shuraim asema Mombasa watu wanacheza games kila baada ya siku, kila baada ya siku. Wetu Malindi ameshangaa kuja kuona watu wateza hapa, hata watu sio husika Malindi. Vijana wenyewe wamekaa barazani, wamekaa upande wa pili kule, waangalia kivuta nini tu, mavuta mabangi na nini basi. Haya yote ni kwa sababu sisi wenyewe tunayataka, lakini inshallah taala Mwenyezi Mungu atulie taufiki na sisi pia tuweze kufanya, na nyinyi pia mtushike mkono inshallah. Wabillahi taufiki.
Okay, kipindi kilichopita nilikuja hapa nilifurahi, nilikuja kukuta watoto mitaani mashallah, yani ligi imepamba moto, yani wasikia raha vile ukiona vile, na ukiona namna hii jamaa haifurahishi. Basi kwa hivyo si kwa ubaya, tafadhalini kwa haraka haraka tufungueni ligi hapa, vijana ikifika timu hii tuwaone wako katika harakati.
Jamaa. Inshallah mambo yatakuwa mazuri inshallah. Inshallah. Asalamu alaikum. Ala, vipi jamaa? Mambo sawa?
تعال تعال.
Vipi, hamutaki ligi za mpira hapa? Mbona hamuchezi, hatuoni ligi za mpira zenu?
Tunataka kucheza, tunataka kufanya tournaments kukuza vipaji vya vijana, especially mji huu wetu wa Malindi. Tunataka sana na tungependa ushirikiano baina ya sisi stakeholders na vijana wenye vipaji hapa Malindi. Naam.
Okay, vijana wa Malindi wataka ligi ya mpira hapa. Tafadhalini viongozi, hata wafadhili, hata mtu yoyote, si lazima awe kiongozi. Pengine labda kiongozi wameshughulika sana na mambo mengine na maendeleo mengine. Tafadhalini fungueni ligi hapa. Kipindi hiki ambacho shule zimefungwa ndicho kipindi ambacho kwamba watoto wengi wanaenda na maji. Kwa hivyo tuwekeni ligi hapa, tukirudi baada ya siku mbili tatu tuone viwanja vinanawiri hapa. Barakallahu fikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.